Ndugu zangu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Kusema kweli, nimesikitishwa na kitendo cha kipumbavu ambacho angefanya Gozbert Goodluck. Tumeona kweli amezungumza habari ya kuchoma gari aliyopewa na nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie, na kwa upumbavu alionao, kama amechoma gari milioni 6 alipewa. Namba 1 alipewa milioni 2, akaongezewa shilingi milioni 4. Mbona pesa hajachoma? Kafanya upumbavu, kafanya blunders. Na kuna mtu mmoja anaitwa mchungaji IPM. Huyu amekuwa ni chanzo cha kutaka kutumia watu kadhaa ili kuchafua viongozi wengine wa dini. Naomba niwaambieni, IPM, IPM, nilikustahi, nilikuheshimu sana. Unapotaka kumgusa baba yangu wa kiroho, nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie, my brother, nitakuvagaa. Hakuna siri iliyofichika kwenye madhabahu yako. IPM, IPM, akili yako ikutoshe. Kwa hiyo alichokifanya Gozbert, naomba vyombo vya kisheria, naomba jeshi la polisi lichukue hatua, kwa sababu ameharibu mali. Polisi kuna kesi, kuna kifungu cha sheria cha kuharibu mali. Kama alichoka, kama haitaki, angeenda kuwapa hata watu yatima, angeigawa hata magereza, angeigawa hata polisi, angeigawa popote,